La furaha kwetu kuona mtani wetu anapotea, na siku zote tulishawaambia Simba ana kawaida kumkimbia Yanga. Akishamuona Yanga mbele, Simba hawezi kuja. Tuliwadhibitishia wadau wa mpira duniani kote kwamba aliyekimbia mechi tarehe 8 ni Simba. Wakatubisha. Tarehe mzunguko wa kwanza mwenyeji wa mchezo alikuwa nani?
Simba.
Alikuwa Simba. Yanga alienda kwenda?
Walienda.
Tulimpiga. Sawa. Tunakuja kwenye game round ya pili, mwenyeji wa mchezo alikuwa nani?
Yanga.
Na Simba alikuja?
Hakuja.
Akala nyoya. Finali ya CRDB Federation. Yanga ametangulia finali. Aliyetakiwa kumfuata mwenzie ni nani?
Simba.
Amekula nyoya. Na taarifa tena za ndani nawapa.
Amekula nyoya tena.
Golikipa wao Pinpin Camara sio kwamba aliumia kwenye mchezo wa Singida Black Stars. Bali aliamua kujitoa mchezoni kukwepa lawama kufungwa mara tatu na Yanga. Ndio maana hata tarehe 8 alisema anaumwa. Alisema anaumwa na timu nzima ikasema kama wewe unaumwa hatupeleki timu.
Anaumwa.
Tunataka wewe uwe pale golini ushushiwe kichapo. Wewe unajiita golikipa wa kimataifa. Twende ukaonyeshe pale dhidi ya Yanga. Ngao ya jamii alikuwepo Pinpin Camara, tukamweka. Tukaja mzunguko wa kwanza tukamweka. Angekuja tarehe 8 tungemweka. Tarehe 26 angekuja tungemweka. Kwa hiyo Simba wasije akasema uchovu. Nataka samani kidogo. Simba asije akasema uchovu. Eti amecheza mechi back to back. Nataka nimkumbushe kwa mdau yeyote anayefuatilia mpira pia Sports Venue. 2022 23 Yanga anacheza finali na USM Alger. Alisafiri kutoka Algeria akaja hapa, mama katoa ndege baada ya kuitwa sisi Ikulu, tukaenda Mbeya kucheza na Mbeya City. Tukacheza mechi, tukashinda. Tukacheza na Prison, tukashinda, tukachukua ubingwa wa ligi kuu. Tukasafiri kwenda Tanga siku mbili baada ya kutoka Mbeya. Tukacheza mchezo mwingine Tanga na Azam, tukashinda, tukanyakua vikombe na yeye akabaki patupu. Mwaka huu ni tabu tabu.
Sawa, Uchebe. Sawa Uchebe.